Kuhakikisha kwamba taratibu tu za uingiaji wa bandari, ununuaji wa tiketi, uingiaji wa bandari na kupanda kwenye meli zote zinafuata. Hilo ndo dhamira hasa na lengo la kuamka alfajiri ya leo katika eneo la bandari yetu ya Mkoani. Na tumeanza Unguja, leo tupo Mkoani, kesho tunaamkia kwenye bandari yetu ya Wete. Operation hizi zitaendelea kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anasafiri akiwa salama, ndo lengo letu. Mamlaka ya usafirishaji baharini ni kuhakikisha kwamba watu wanasafiri kwa halali na wote wakiwa salama. Na wito wangu hasa kwa wananchi ni kwamba wahakikishe wanakata tiketi. Wanakata tiketi katika maeneo husika ambayo yanatambulika kwa mujibu wa sheria ya kuuza tiketi. Waache kununua tiketi za ulanguzi kwa sababu kwa sasa hawatafanikiwa kusafiri na tiketi hizo za ulanguzi. Na hilo pale tiketi halali nini wanatakiwa kufanya? Cha msingi ni kwenda na kitambulisho cha aina yoyote, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kitambulisho cha Mtanzania, leseni ya gari, kitambulisho cha skuli, kitambulisho ambacho kinaonyesha jina lako, hata barua ya sheha. Kama unakosa vitambulisho basi pia unaweza ukaenda kwa sheha wako akakupa barua, na sisi kama mamlaka ya usafiri baharini tukaweza ukakatia tiketi na ukaweza kusafiri. Lakini kama vyote umekosa, tunakuomba tu kabla ya kukata tiketi uweze kufika katika ofisi zetu za mamlaka ya usafiri baharini na pale ukutana na maafisa wetu, watakuandikia barua ambayo itakuwa ina jina lako, na utaenda kwenye eneo la ukataji wa tiketi, utakata tiketi na kuweza kusafiri. Tunachokitafuta ni uhalali wa abiria wote ambao wanasafiri, majina halali ambayo yatokee katika zile manifesto za safari ambazo zimekuwa tukikabidhiwa siku hadi siku. Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini tukio la kutokea basi tuweze kujuana nani na nani alisafiri na nani ameondoka na chombo hichi.
Waendelee kufuata utaratibu, kuhakikisha wasikate tiketi kwenye walanguzi, yani watu kuchukua tiketi za mkononi, waende kufuata tiketi zao kupitia maagenti ambao wapo kisiwani Pemba, lakini na wale watu mahsusi ambao wameweka ama zile afisi ambazo zinahusika moja kwa moja na utoaji wa tiketi za meli, kuhakikisha anakata tiketi yake na iko sawa na kitambulisho ambacho yeye mwenyewe anakimiliki. Ili hili lote litapunguza usumbufu pale ambapo itatokezea kwa bahati umetokezea siku hiyo umekuja bandarini una tiketi ambayo hainaendani na kitambulisho chako, itakuwa swala hili umelifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo lisitokee na usumbufu, hili tuendelee kufuata utaratibu. Tutahakikisha kama shughuli zote hizi na sisi tunazisimamia, lakini kwa kufuata utaratibu na sheria, sio kwa maana ya kumhangaisha mteja.
Wito wangu wananchi wabadilike, wananchi wabadilike, kwa sababu Mheshimiwa Rais kaekeza na anatarajia kuwekeza sana katika sekta hii ya uchumi wa bluu. Hivyo wananchi wabadilike, wafuate taratibu za bandari, kwa sababu ulinzi wa bandari ni ulinzi wa kitaifa na kimataifa. Hivyo tunaposimamia utaratibu wa ulinzi kwenye bandari, tunatakiwa tuzingatie sheria za kimataifa za ulinzi wa bandari. Wasione kwamba maelekezo haya kama wanasumbuliwa na nini. Tuna tunu hii ya amani na utulivu ambayo tunayo kwetu Zanzibar au Tanzania kwa ujumla, tusilewe na tunu hii. Hatujui wakati gani kutatokea uvunjifu wa amani katika maeneo haya muhimu ya bandari. Kwa hiyo tubadilike, tufuate utaratibu ili kusudi bandari ifanye kazi zake kwa amani na salama.